Mheshimiwa diwani, inanihusu nini? Sasa wewe mheshimiwa diwani, wewe ndio unayepitisha maamuzi mbalimbali kwenye baraza la madiwani. Wewe ni mjumbe wa kamati ya fedha. Huko kote usipokuwa na uadilifu, mambo yako hayawezi kwenda. Mkuu wa taasisi, mkuu wa chombo, kule kuna mafungu, kuna kasma. Usipokuwa na uadilifu na maadili, hautofanya vizuri. Kwa hiyo jambo hili na dhana hii ya maadili ni dhana pana ambayo inagusa kila mmoja. Mhandisi uko hapa, wewe kule kwenye BOQ unaweza ukatengeneza mazingira ya kupata hela nje ya utaratibu. Ndio maana ya kuwa na viapo vya maadili. Uko umuhimu sana wa kuhakikisha kuwa tunalinda, lakini pia tunajenga utamaduni wa kuzingatia maadili sahihi katika taasisi zetu ambazo tunazisimamia. Tunajenga utamaduni, lakini pia kusimamia maadili kwenye taasisi zetu ambazo tunasimamia.
Viongozi na watumishi wa umma kuzingatia sheria, kanuni na taratibu katika kutekeleza majukumu yao ya kila siku. Na kwa kufanya hivyo basi tutaepuka masuala ya upendeleo, tutaepuka masuala ya ukabila, tutaepuka masuala ya mgongano wa maslahi na mengine mengi. Lakini tupo pia kuwakumbusha viongozi na watumishi wa umma kujiepusha na vitendo vyovyote ambavyo vinaweza vikawaingiza kwenye swala la mgongano wa maslahi. Kama nilivyotangulia kusema, swala la mgongano wa maslahi ni tatizo kubwa, sio Tanzania tu, lakini kwa nchi nyingi. Kwa hivyo tutakumbushana, tuna masuala ya miradi mbalimbali ya maendeleo, ni jinsi gani tunaitekeleza bila kuingiza masuala yetu binafsi huko.